Huyu ni shabiki wa Azam aliyejitokeza leo hapa Benjamin Mkapa kuja kufuatilia mchezo wa fainali wa Ngao ya Jamii kati ya Azam Football Club na Yanga. Kaka, habari yako?
Sawa.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina mimi naitwa Ismaili.
Naona leo umekuja kufuatilia mchezo wa Ngao ya Jamii, mchezo wa fainali. We mchezo unauzungumziaje ukiwa kama shabiki wa Azam Football Club?
Kwani kuna mahojiano gani eh?
Mchezo mwanangu, tusubieni kwanza. Mchezo tusubieni dakika 60 tuangalie mpira tutachezaje. Najua Azam imesajili, ina kikosi kipana, tuangalie.
Azam ilikufunga kwenye mchezo wa shirikisho wa kombe la CRDB msimu ulioisha kule Zanzibar. Wewe unasema yapi? Maana Azam mlifungwa na Yanga kipindi kile.
Hapana mwanangu, hayo tuache hayo mambo mengine, tujue tuangalie leo tu, tuangalie mechi ya leo, tuangalie ambaye atanyua mkono fresh.
Asante sana.
Asante.
Mambo vipi?
Ah, fresh.
Shwari.
Kama kawaida.
Naitwa nani?
Mimi naitwa Mudichaku.
Kama jezi yako inavyosomeka, bila shaka wewe ni shabiki wa Azam Football Club.
Ndiyo.
Leo umekuja Benjamin Mkapa, kikubwa kipi ambacho kimekuleta hapa?
Mimi kikubwa leo kuja kumkanda Yanga basi ndio kikubwa zaidi kinacholeta hapa.
Una uhakika mtapata ushindi?
Kama kawaida mapema tu mimi na watu wewe.
Kwa nini unajiamini hivyo akati kwenye kombe la CRDB katika msimu ulioisha, kombe la shirikisho la CRDB, Yanga alikufunga kwa mikwaju ya penalty kule Zanzibar?
Tunajua penalti uwaga hazina mwenyewe, lakini leo naamini 100% mimi leo Yanga leo anifunge. Namfunga zaidi ya hata goli 2 goli 3 kwenda mbele.
Una uhakika utapata ushindi?
Na uhakika huo ni 100% yani.
Asante sana.
Nashukuru.
Nimekutana na shabiki wa Yanga ambaye amejitokeza hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufuatilia mchezo wa fainali ambao wanacheza leo na Azam Football Club. Kaka, habari yako?
Bana, mambo fresh, mambo right kabisa, mambo okay.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Babu Ali au Ali Musa au ukipenda niite mzee wa Kauzu.
Unakutana na Azam ambaye mlisumbuana vikali sana kwenye kombe la CRDB la shirikisho. Wewe una yapi ya kusema leo?
Mimi nasema kweli tulikutana katika kombe la shirikisho mpaka mikwaju ya penalty ikaamua, lakini kwa sasa tupo katika ufunguzi wa Ngao ya Hisani. Hii tushafika finali leo, nasema leo kwetu matokeo mazuri tu. Hatutofika huko katika dakika 120 wala katika penalty, dakika 90 tu ndio ambazo zitakazoamua.
Unakiamini kikosi chako ambacho kinaenda kukabiliana na kikosi cha Azam ambacho kina maingizo mapya na mazuri na wameweka uwekezaji mkubwa kwenye kikosi chao?
Nasema ndio maana najiamini, nazungumza kwa kujiamini, na vile vile mimi kikosi changu ni kikubwa na tumewekeza vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana nazungumza kwa kujiamini. Huyu ni mtoto mdogo, mtoto kautaa, mtoto kautaka, na leo atakipata alichokitaka.
Asante sana.
Shukrani.
Tupo na shabiki wa Yanga tumekutana naye hapa. Mambo vipi?
Nasema mambo poa. Nimekuja kuiangalia timu yangu ya Da Yanga Africa.
Tuambie kwanza unaitwa nani?
Wananiita Baba Rabiat. Shetani na Yanga ni jina la kiburudisho.
Hem, rudie tena.
Baba Rabiat, shetani la Yanga jina la kiburudisho.
Nimesikia kama shetani.
Shetani wa Yanga ndo anavyoniita watu, lakini mimi jina langu naitwa Baba Rabiat. Hilo ndo limezoeleka. Nimekuja kuiangalia Da Yanga Africa. Timu kubwa, timu ambayo inatukuna wana Yanga, timu ambayo inacheza vizuri. Misimu mitatu imemweka mtu heda. Imeweka heda Simba ambayo Simba imeshuka daraja, na imaanisha sio daraja kuondoka, yani kukamata namba 3 ni kama kushuka daraja. Timu ambayo imetuweka akili sawa. Kwa sasa hivi tuna enjoy, tunakula, tunanenepa kwa ajili ya viongozi. Kwanza vitu vitatu tumekamilika: uongozi tuko sawa, uchezaji, ushangiliaji. Kwa kifupi tuna imani na kikosi chetu cha Da Yanga Africa. Timu yoyote inayokuja tumebomoa, tumempiga mtu goli 5, tumempiga 2, tumebomoa bomoa kila kitimu.
Azam ni timu ambayo ilikusumbua sana msimu ulioisha kwenye kombe la shirikisho la CRDB mpaka mkafikia kwenye changamoto za mikwaju ya penalty. Wewe unazungumziaje mechi ya leo?
Siwezi kumdharau Azam kwa kuwa Azam ana hela akawekeza, lakini mimi Yanga Azam namzidi akili. Azam alinisumbua kweli, nikaja akachukua kombe la FA kimbinde mbinde, lakini Azam leo asija akategemea kwamba leo taenda naye penalty. Dakika ya kwanza nakufa 2. Yaani so kipindi cha kwanza, dakika ya kwanza ile ya 10 anapigwa goli 2. Nimejipanga Gamondi, yani kocha wangu mimi kashaangalia kikosi cha Azam. Azam ni mbabe, ndio maana kakamata namba 2. Alikuwa na misimu mingi hajakamata namba 2. Sasa hivi kilichomkuta Simba ndio kitamkuta Azam. Mimi ni bingwa, mimi na wachezaji. Ukimwangalia Yao Yao Kouassi, sio mtu wa kawaida. Aucho, ile ni nongo, ile yule mchezaji anaitwa, yani kwa Waswahili tunasema yule ni nyoko.
Tukiangalia kuna jamaa mmoja anaitwa Mzize, ni mrefu kuliko wachezaji wote. Ile mtoto wa Kitanzania anatisha. Huko nyuma tuna Baka, tuna Nondo Mwamnyeto nyuma. Alafu ukija kuangalia pale pale kuna mtoto mmoja aliyotoka Aseki anaitwa Aziz Ki. Moto anaompelekea Hamisa ndio moto anaoipelekea na leo Azam. Yaani kikosi cha Yanga kila design tumekamilika. Tumejipanga, tuko vizuri. Tunachukua misimu mfululizo miaka 15. Simba anakaa eda mpaka, yani Simba itazikwa kabisa, itapotea kabisa. Sasa hivi watu hata hawauzi jezi, kila siku jezi zipo. Yanga sasa hivi ni baba lao. Unavyoongelea Yanga unaongelea Barcelona, Manchester, Real Madrid, lakini ukiongelea Simba Kandondo Cup mitaani, hata Kandondo Cup watoto wa mitaani Simba inafungwa. Hata sisi wazee tukivaa jezi tukaingia uwanjani, Simba kaingiza kikosi anakufa. Sasa unamtegemea nani? Shabalala. Shabalala utafikia na typhoid, kumbe ana wamezeeka wale. Vitoto vidogo vidogo vizaliwa njiti. Mi bingwa wewe.
Ila wanasema wewe umechukua wastaafu kuwapa mafao.
No, engineer ukiona kasajili mtu ujue kashamwangalia. Chama alikuwa kule, alikuwa anaonekana mzee na sisi tulikuwa tunamuona mzee. Kumbe Chama ilikuwa sawa sana mwanamke ambao pe matumizi alikuwa anaonekana kachoka, kaja kasafishwa. Chama kumbe amezaliwa mwaka 99, ana miaka 24 kumbe. Mdogo kumbe kabisa. Ni mtoto kinda kabisa. Ila alikuwa kwa sasa Chama atachoifanya Simba atawabomoa mengi. Yaani Chama kaapa na hasira na Simba kwanza na wadai milioni 100 hawajamlipa. Tulikuwa hatujui sisi. Tumemlisha mazoezi anayoyafanya Chama. Robot yenyewe inasubiri. Kafanyishwa mazoezi mpaka anakunywa maji lita 5, anakula ugali kilo 8.5. Chama akikanyaga kwenye ardhi mpaka ardhi inatetemeka. Sasa atamfanya nani yukipa kale Karabu? Haya mimi sijui. Ila washabiki wa Simba, huyu Ahmed Ally asipape moyo. Ahmed Ally namfananisha na meli ya Titanic. Meli ya Titanic kipindi inazama kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kwa bembeleza marehemu watarajiwa. Watu huku wanakufa wanapiga gita. Watu huku wanakufa kwenye maji. Ahmed Ally Simba ikifungwa imeshika nafasi ya tatu na juzi imepunguliwa. Amna bwana ubwaya ubwera tumesajili. Uongo, Simba ni mbovu. Mpaka mimi hapa nifikishe miaka 83. Simba ndio atachukua ligi ya ndani.
Asante sana.
Na mimi nashukuru pia.